Issue nyingine leo hapa. Ukisikia unakanyaga breki unasikia mluzi ambao huuelewi. I say, unajua inabidi ufanye makini sana, ufanye haraka sana kwenda kwa fundi. Unaiona hii brake pad imeshaliwa kiasi kwamba imeshabaki chuma kwa chuma. Kwa hiyo unaona hii mng'ao hii ikawa sasa ukikanyaga breki inatafuna chuma. Hivi vibati ambavyo vimewekwa hivi unaviona hivi vimezidi hapa kidogo, hapa mbele hapa vimezidi hivi. Hivi ni kwa ajili ikitokea breki zimeshafika, zimefikia hapa, inaanza kupiga ile miluzi. Kwa hiyo ukiwa unakanyaga unasikia miluzi, wahi haraka kwa fundi ukabadilisha brake pad. Sikia sasa nikwambie madhara yake nje ya kuisha tu hivi. Hii inaitwa piston ya kwenye caliper hii. Hii ukanyaga breki inatoka nje. Yaani hapa imeshatoka mpaka mwisho, imebaki kidogo tu kutoka. Kwa hiyo sasa madhara ya hii ikitoka mpaka mwisho, kama uko kwenye movement, maana yake mafuta ya breki yanamwagika. Unaweza kukosa breki. So unaweza kukosa, unakosa breki hapo hapo, upati breki. Kwa hiyo madhara ya kutokupata breki, maana yake unaweza kupata ajali, lakini sababu kubwa ni pads zimeisha. Imeisha, maana yake ikipruni nyama yote hii, space ya hapa itatoka na yenyewe hii itatoka nje, itamwaga mafuta ya breki. Kwa hiyo utakosa breki. Vitu vidogo vinaweza kusababishia kupoteza maisha. Kwa hiyo tunakushauri ukisikia miluzi ambayo huelewi, nenda kwa fundi wako akafanya uchunguzi, ajue ni nini, akatibu mapema kabla haijaleta shida. Kwa hiyo hii piston inabidi tuirudishe ndani, alafu tuweke brake pad. Yaani iliisha kiasi kwamba imeshatoka yote. Toka yote hadi mwisho. Kwa hiyo ishatoka, imetoka parefu sana sana sana. Hii ilikuwa inaenda kuleta madhara ambayo kama uko kwenye movement ni lazima upate ajali. Vitu ni vitu vidogo vya kuzingatia. Hii ni Mtumishi Mechanical Clinic na wala ujenzi 0625154776. Karibu.